Hii ni episode ya kwanza kabisa The Sizya Show. Popote pale ulipo, karibu sana. Na leo tuna mazungumzo maalum pamoja na nyota Mtanzania ambaye anacheza soka katika nchi ya Ujerumani. Yani first episode ya kwanza kabisa tuko na Emily Mugeta. Ni Mtanzania ambaye amekwisha wahi kupita katika vilabu kadhaa ikiwemo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba miaka fulani ya nyuma alicheza hapo, lakini amecheza timu ya Villa Squads, amepita pia katika kikosi cha timu ya Polisi Morogoro wakati huo, Polisi Morogoro, lakini kwa hivi sasa inaitwa timu ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa na football ya Tanzania, hususan katika ligi ya Tanzania. Ni kati ya vijana ambao wametoka katika kituo cha soka cha TSC Academy kutoka katika jiji la Mwanza, lakini kwa hivi sasa anacheza soka katika klabu ya Offenburg kutoka katika nchi ya Ujerumani. Emily Mugeta anamiliki kituo cha soka, Academy ya soka. Wanajihusisha na kukuza na kuendeleza vipaji kwa vijana, watoto. Mugeta Soka Academy kutoka katika jiji la Mwanza, wako wilaya ya Ukerewe kule. Kwa hiyo first episode ya kwanza kabisa The Sizya Show, tumebarikiwa leo hii kuwa na Emily Mugeta. Tunafanya naye mazungumzo ya moja kwa moja kutoka nchini Ujerumani. Emily Mugeta, tuko live kwa hivi sasa The Sizya Show. Bila shaka uko poa kabisa. Karibu sana kwenye The Sizya Show. Umekuwa ni wa kwanza kabisa kwenye episode yangu The Sizya Show. Niambie, unajisikiaje katika hili?
Kwanza kabisa nisiwe mchoyo wa kutoa shukrani kwako pamoja na timu nzima ya kwako pia ndani ya kipindi hiki, kwa sababu kipindi hiki ndo kipya kimeanza hivi. So mi nadhani ndo nimefungua pazia la kipindi hiki, so asante sana.
Kwetu Tanzania huku jua kali sana bana sasa hivi. Vipi? Unaweza ukashare nasi hali ya hewa kutoka katika nchi ya Ujerumani?
Kiukweli kwa sasa ndo tunaelekea kwenye nani sasa, kwenye kipindi cha baridi, kipindi cha tabu. Sababu kuna muda huwaga ikifika mwezi wa 11 kuelekea 12 mpaka pale baridi linapoisha huwa inakuwa ni shida. Kwa sababu baridi la huku si alivumiliki.
Okay, sawa. Kuna chochote ambacho kinakufanya utamani kurudi kucheza katika ligi ya Tanzania?
Swali zuri kuhusu kurudi kucheza Tanzania, lakini kiukweli sitarajii. Kwa hapo mwanzo wakati naingia huku nilikuwa ilifikia wakati nikawa nawaza labda kuja kurudi kucheza nyumbani. Kwa nini? Labda sababu labda upweke ndio kuwa naupata huku, kwa sababu huku na huko ni vitu viwili tofauti. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, kitu kama hicho kikawa kimeondoka. Na kuna muda labda nikijiuliza kwamba kwa nini labda natamani kurudi kucheza nyumbani. Jibu linakuja kwamba hapo mwanzo nilitamani sana kuja kucheza huku, na nafasi hiyo nimeipata, nimefika, so inabidi nipambane kuzidi kuendelea kwenda mbele, hata kama bado njia inakuwa ni ngumu, lakini natakiwa nipambane mpaka mwisho.
Ukiona ligi inavyochezwa kwa sasa na ule wakati ambapo ulikuwa na wewe unacheza ligi kama kawaida, unaona kuna tofauti yoyote?
Utofauti upo kwa ligi ya Tanzania kwamba kwa wakati huo nilipokuwa nikicheza na kwa sasa utofauti upo mkubwa. Kwa sababu utofauti mwingine pia nadhani mashabiki wanauona wao wenyewe. Hapo mwanzo labda mimi nilipokuwa wakati huo nikicheza Tanzania, unaweza kukuta mashabiki walikuwa wengi sana viwanjani, lakini saizi unakuta si kivile. Labda mpaka watu waanze kuhimizwa, jamani jitokezeni, fanyeni, fanyeni, fanyeni hivi. So unakuta tayari hapo bado kuna vitu viwili tofauti, wakati kwa wakati huo kulikuwaga hakuna vitu kama hivyo kuhimizwa sana, no. So nadhani utofauti upo tayari hapo ushaonekana.
Kwa Kwako ilikuwaje kuja na academy? Nini ambacho kilikupa msukumo kuanzisha academy yako?
Kwanza mimi nimekulia pia katika academy iliyokuwa ikijulikana kama TSC, ambao kwa sasa pia wanamiliki timu ya wasichana ambayo ipo ligi kuu nadhani inaitwa TSC Queens, kitu kama hicho. Yeah. Nilipokuwa pale vitu vilivyokuwa vinakwenda vilikuwa vinaenda vizuri, lakini ujue kila sehemu hakuna kitu kitakachokuwa kinakwenda kwa 100%. Kwa kuwa mimi nimetokea Ukerewe, so wakati nilipokuwa nikija Mwanza pale TSC kambini, labda tunafanya mazoezi, labda tukipata likizo tunaachiwa, labda narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nakutana na vijana wa kule, nao wanatamani sana kujiunga pale, lakini unakuta nafasi hakuna. So kitu ambacho nilichokiweka tu kichwani, niweza tu kusema kwamba ipo siku nikipata nafasi basi nitaweza kuwasaidia na wao. So mwisho wa siku nilipokuja kupata nafasi ya kuingia tu huku, ndo nikasema hapa hapa naweza nikafanya hiki kitu. Na baada ya kukianzisha kile kitu, ya kiukweli kilileta msukumo mkubwa sana ndani ya moyo wangu, na ikapelekea mpaka nikaanza kujifunza vitu wenzetu jinsi wanavyokuwa wanaendesha, na labda kwa nini huko wanakuwa wanawekeza sana katika mpira wa vijana, kwa sababu unakuta kila timu kwa huku ina watoto wa kuanzia umri chini ya miaka 7. So najiuliza kwa nini wanapewa nafasi labda watu wanaoanzia labda chini ya miaka 7 labda ndio wanaanzishia huko. So nikaja nikaona wao kumbe hii kitu ni kikubwa na kinaweza kikawainua vijana kupelekea mpaka wanakuja wao wenyewe wanakuwa labda wachezaji wakubwa ama kitu kama hicho, na wao wanakuja wanashika kuendesha maisha yao. So ndio kitu ambacho kilichokuja kupelekea mimi nikaweka nguvu zaidi ya ndani ya MSA.
Kucheza soka na kuendesha kituo cha soka kuna ugumu kiasi gani kwa upande wako?
Kucheza na kuendesha kituo si kitu rahisi kiukweli. Si kitu rahisi kwa sababu unapomaliza mazoezi unajikuta huna muda tena wa kupumzika. Lazima ukimbie huku na huku, huku na huku, huku na huku, labda kuna maombi ulishatuma katika kampuni fulani, ulishatuma katika timu fulani kuweza kupata ile partnership katika kampuni, labda umetuma kuomba udhamini. Kwa sababu si tu kwamba watoto wapate labda vifaa, lazima wapate vitu vingi sana na mahitaji, mfano labda madawa.
Kwako kuna ugumu gani ambao unakutana nao katika kituo, katika maendeleo, hususan kwa hao vijana?
Kwa kawaida kama unavyojua kwamba labda mchezaji akiumia, na siku zote naweza tu kusema kwamba matibabu ya michezoni ama matibabu yanayotumia wanamichezo huwa ni ghali sana. So unakuta lazima nihangaike huku na huku ile kila kitu kiende sawa. So unakuta ni ngumu sana. Kuna wakati sasa unajikuta kwamba lazima uconcentrate ndani ya vitu viwili kwa wakati mmoja, na inakuwa ni ngumu sana. Labda kuna muda MSA wanahitaji kufanya kitu hiki na kile kitu kinatakiwa kweli kifanyike ndani ya muda huo, na wakati huo mimi vile vile natakiwa ndio niwe mtoa majibu mkuu ndani ya kile kitu ambacho kinatakiwa kifanyike MSA. Na kwa upande mwingine tena labda tunacheza mechi na mechi na umuhimu mkubwa sana, so lazima tushinde. Sio kushinda tu kwa timu, lazima mimi mwenyewe nifanye vizuri, niendelee kujiwekea nafasi nzuri.
Bwana huyo ni Emily Mugeta. Mazungumzo yake bila shaka umejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Offenburg kutoka nchini Ujerumani ndio klabu ambayo anachezea Emil. Maisha yake ya soka ameshare hapo, project yake katika kituo cha Mugeta Soccer Academy, bila shaka pia umeweza kupata kiundani zaidi. Sizya Sports, The Sizya Show.